Hivyo kufikia wa sasa zimenisaidia.
Kuwa tayari kwa wadhifa wowote wa uongozi na sio tu kutamani kiti cha mwakilishi wa kike.
The main aim ni kuambia wamama wetu wa indigenous people from Samburu community, Turkana community, Kikuyu community na community yote yenye inaishi hapa waamke, wasimame, waache mambo na kutegemea kuachia viti ya uongozi kwa wanaume peke yake. Upya, kama Upya Party tumeweka wamama kipaumbele, youth na watu wanaishi na ulemavu, na leo tuko Samburu County, mambo na wamama waamke wachukue hii pete.
Hii party ninajua kwamba ni party ambaye imejitolea kutembea katika kaunti zote 47, na vile wamekuja mapema, kama vile nilikuwa na changamoto last election, ninajua kwamba next election nitakuwa na nafasi mzuri.
Kwa niaba ya mama ya Samburu, kama sisi wamama ni kama hakuna mtu ambaye anaona kama sisi ni wale tunaweza kuongoza uongozi ya wamama. Lakini hata hivyo ile mila ya zamani ilikuwa inakataza watu kutuongoza. Tunataka hiyo mila iwashwe, na hata ukiamka kwa miti kuongea, wasione kama sisi ni wamama, ati huna kitu ambayo unaweza kuambia wananchi. Kwa hivyo kwa saa hii.
Katika masuala ya kuelewa yanayojiri katika mazingira yao ya kila siku ikilinganishwa na wale wanaokuwa kwenye familia. Kwa sasa serikali inaendelea kuhamasisha wananchi kote nchini kuhusu umuhimu na manufaa ya kuwalelea watoto kwenye familia.
Watu wa kesho. So tumesikia mambo mazuri, si ndio? Kutoka kwa wazazi wetu wa CRS.
Children who live under institutional residential care are better cared for within families and communities. Holistic actually growth, the holistic development, the holistic performance of the child in all aspects.